Karibu sana, asante kwa kuendelea kuwa nasi na hii ni Hoja ya Mezani. Tuangazie maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwa juma lililopita mkutano wa 22 uliowakutanisha viongozi mbalimbali na baadhi ya marais katika mkutano huo, mengi yalijiri na kubwa tunafahamu sasa Jumuiya ya Afrika Mashariki inaundwa na nchi wanachama saba, ikiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tunaweza kusema ndio mtoto wa mwisho kwa sasa katika jumuiya hii, na tunajadili kwa kina kuweza kufahamu ni kwa namna gani pia nchi hizi wanachama na watu katika nchi hizi wanaweza wakanufaika na masuala mbalimbali. Na katika hili tunaanzia kule Arusha tukiungana na mwenzetu Ramadhan Mvungi ambaye atajadili na mwanadiplomasia na mchambuzi wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki James Magumba. Ramadhan Mvungi, habari za Arusha na karibu tujuze.
Hilda na Goodluck tunawapata vyema kabisa kutoka katika studio zetu namba 1 za Tabata jijini Dar es Salaam. Na kama ambavyo umenitambulisha asubuhi ya leo, Arusha ni kwema kabisa, hali ni ya baridi kweli kweli. Kwa hivyo anayejipanga kuja Arusha ahakikishe kwamba anabeba nguo ambazo zinaweza kwenda sambamba na hali ilivyo sasa ya ubaridi. Lakini vinginevyo hali ni shwari kabisa. Katika juma ambalo limepita tumeshuhudia ugeni mkubwa ambao umejiri hapa katika jiji la Arusha, ama wengine wanapenda kuita Geneva ya Afrika. Maraisi ama wakuu wa mataifa 7 yanayounda Jumuiya ya Afrika Mashariki wameshuhudiwa hapa, na akiwemo rais ama uongozi kutoka taifa la Congo DRC, ambao ndio mtoto mpya ambaye amezaliwa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa tunataka tumfafanulie mwananchi Mtanzania wa kawaida kabisa, mwana Afrika Mashariki, nikiwa naye hapa ndugu yetu James Magumba ambaye huyu ni mwanadiplomasia lakini ni mchambuzi aliyobobea katika masuala haya ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa tuwaambie Watanzania hasa ni mambo gani ambayo yalikuwa yakifanyika hapa Arusha kwa hizi siku mbili, kwa maana ya Julai 21 na Julai 22. James, karibu sana hapa Azam TV Arusha.
Asante sana Ramadhan.
Ndio.
Nashukuru sana.
Tuanze na hii. Tunafahamu zipo nchi 7 zinazounda jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Ni umoja ambao unahusisha secretariat, bunge pamoja na mahakama. Lakini kwa mwananchi wa kawaida mwambie ni namna gani, njia zipi zinaweza kutumika ili kuifanya jumuiya iweze kuonekana kwamba ni ya watu wa kawaida kabisa, inawagusa watu wa kawaida, badala ya jumuiya wengine wanavyoitafsiri kwamba ni ya watu wazito, watu waliovaa suti na tai, kuvaa na kupendeza. Karibu sana James.
Asante sana Ramadhan. Kwanza nianze kwa kukushukuru kwa kunikaribisha hapa studio, lakini nianze pia kwa kukukosoa. Rais wa Kenya alisema sio Geneva of Africa. Amesema ni moyo wa Afrika. Arusha ni moyo wa Afrika kwa sasa. Anasema tunapotumia Geneva of Africa tunajilinganisha na wao. Kwa hiyo kwa sasa Arusha bwana, unapoambia watu unawaambia tunakuja kwenye moyo wa Afrika. Mimi niseme kwanza Jumuiya ya Afrika Mashariki ilianzishwa mnamo mtengenezewa rasimu yake ya uanzishwaji tarehe 30 mwezi Novemba mwaka 1999, lakini ilianza kutumika rasmi mwaka 2000 Julai, na hapo ndipo ilipoanza kutumika rasmi na ilianzishwa rasmi, na ni mjumuiko wa nchi Jamhuri ya Kenya, Jamhuri ya Rwanda, Jamhuri ya Uganda, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na nchi ya South Sudan, na sasa tuna Democratic Republic of Congo, yani nchi ya kidemokrasia ya Congo. Wamiliki halisi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Ramadhan, ni wananchi wenyewe. Ndio maana tunasema taifa moja, watu wa moja. Kwa hiyo wamiliki halisi sio wale watu wenye suti unaowataja. Ni mimi na wewe na ndio tunaounda serikali hizi, kwa sababu hizi ni mwingiliano wa serikali, tunasema ni serikali za kikanda. Ndio zimetengeneza Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kwa hiyo wamiliki halali na watekelezaji wanaoweza kuiwajibisha hata Jumuiya ya Afrika Mashariki ni wananchi wenyewe. Wananchi wasiporidhika na utendaji kazi wao, pia wanaweza wakaingia katika mgogoro wakasema kwamba mbona hatunufaiki na hiki kitu ambacho umetuwekea hapa. Na ndio maana unaona hata wakuu wa nchi wanapofika, kitu cha kwanza wanaongea kwa wananchi, wanazungumzia masuala ya soko huria la pamoja ambalo linamnufaisha moja kwa moja mwananchi mwenyewe ambaye ni wa chini, aweze kuona faida za Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia ajihusishe na shughuli zenyewe zilizopo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Watu wanao uhuru wa kufanya biashara kwenda Kenya, kwenda Rwanda, kwenda Burundi, kwenda Kongo kwa sasa hivi na Rwanda, na pia na wao kuja Tanzania kuweza kufanya biashara mbalimbali. Lakini pia na sisi tuna uhuru wa kutoka hapa kwenda South Sudani na kupeleka mahindi na kufanya kila aina ya biashara ambayo tunajisikia kufanya. Na ninafikiri pia Azam nyinyi ni mfano mzuri ambao mnashiriki vizuri katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na hasa katika na ndo soko huria lenyewe tunalozungumzia.
Sawa sawa. Huu ni ufafanuzi ambao alikuwa anatupatia ndugu yetu hapa James Magumba kutuonyesha katika safari namna ambavyo Jumuiya ya Afrika Mashariki inajipambanua kuwa jumuiya ya watu badala ya kuonekana kama ni jumuiya ya watu fulani, jumuiya ya viongozi ambao wanakuja Arusha katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kufanya mikutano yao na kuondoka. Sasa umezungumzia kwamba ndani ya jumuiya, James, kuna fursa kadhaa ambazo zinapaswa kuchukuliwa na watu. Na tunatazama jumuiya ambayo imeshapitia sasa katika itifaki za namna mbalimbali. Tunafahamu kuna umoja wa forodha katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kuna soko la pamoja la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambalo hata katika mkutano wa wakuu wa nchi waliokutana juzi hapa Arusha walijadili utekelezaji wake. Lakini vile vile tunaelekea katika sarafu ya pamoja ili Jumuiya ya Afrika Mashariki iweze kuwa na fedha ya kwake moja.
Ya pamoja.
Lakini baadaye kabisa kuna nguzo nyingine hii ambayo ni shirikisho la kisiasa. Pengine sasa Jumuiya ya Afrika Mashariki iweze kuwa nchi moja kama tunaweza kufikia huko. Tupe tathmini ya hizi itifaki mbili ambazo tayari zimeshatekelezwa, kwa maana ya umoja wa forodha ni nini na hiyo fedha, I mean, namaanisha soko la pamoja ni nini?
Labda kwanza niseme tu kwamba kwa kweli kazi inayofanywa na Jumuiya ya Afrika Mashariki inafanywa kazi kubwa. Tena niseme nampongeza mwenyekiti aliyetoka, amefanya kazi kubwa zaidi hasa katika kuhakikisha kwamba soko la pamoja, soko huria linaimarika na Watanzania ama Wakenya, Waganda, Wanyarwanda wanaweza kufanya biashara zao vizuri. Soko la forodha hilo nafikiri limekaa vizuri kwa sababu limefuata kanuni na taratibu ambazo jumuiya yenyewe ilijiwekea kutokana na maazimio yake na wameweza kutimiza vizuri kabisa. Na sasa tukienda kufocus zaidi na hiki ambacho kiliwaleta hapa zaidi hao wakuu wa nchi, soko la pamoja, kwamba inakuwaje, kumekuwa na vigezo vingi ambavyo vinazuia sana watu kufanya biashara katika nchi zingine. Hata ule uhuru wa wafanyakazi ama watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kufanya kazi katika mataifa mengine, kulikuweko na beria nyingi, vikwazo vingi ambavyo vilikuwa vinawazuia wananchi halisi wamiliki wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuenda sehemu zingine, na wakati kuna uhuru wa kutembea, uhuru wa kumove kwenda kufanya biashara, hasa wakiwa wanatekeleza jukumu la Umoja wa Afrika ambalo linasema ni uhuru wa kufanya biashara katika nchi yoyote, AfCFTA.
Vikwazo.
Na kile kitu ukiweza kukiangalia kwa upana zaidi sasa kwenye masuala ya biashara, kwanza mimi ni waase tu wananchi kwamba tunazo bidhaa ambazo zinauzwa, kwa mfano sisi Tanzania tunauza bidhaa nyingi sana nje ya nchi ama kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunauza mahindi, tunauza chuma, tunauza korosho, tunauza karanga, tunauza vitu vingi ambavyo wamiliki ama washikadau wa hii biashara Ni wale watu wa kawaida kabisa wa Tanzania, wapambanaji, wajasiriamali, wamama wadogo wadogo ambao wanafanya ujasiriamali, wanaothubutu ama wale wanaoelewa, wanaopata hamasa ya kuelewa kanuni na taratibu za namna gani watoke katika nchi yao na kwenda kufanya biashara katika mataifa haya. Kwa hiyo wanapitia tu katika process za uhamiaji, wanajua kwamba okay, katika biashara hii ninakwendaje? Je, kuna ushuru wa forodha katika bidhaa ambazo ninazozipeleka kule? Kuna ushuru wa aina yoyote ama kuna kodi za aina yoyote ambazo napaswa kutozwa? Kwa hiyo wanaangalia, lakini pia vikwazo vingi sasa vinaanza kuondolewa zaidi. Ukishaangalia sasa hivi hata pasipoti kwa mfano kwa watu wa Kenya wanaweza wakaingia tu hapa nchini kwetu kwa kutumia kitambulisho chao cha taifa na wanaweza wakafika. Lakini pia kuna urahisi wa pasipoti ambazo zinatolewa kwa ajili ya wao kwenda kufanya biashara kwa haraka.
Sawa.
Kuna zile dharura na nini, zile zinarahisisha sana kwa wao kuingia na kwenda kufanya biashara zao katika mataifa mengine.
So, tutarejea James.
Ndio.
Naam, Kenneth na Hilda, huyu ni James Magumba, mwanadiplomasia na mchambuzi wetu wa masuala haya ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, tukijaribu kutathmini na kutazama kueleza katika lugha rahisi kabisa ili Mtanzania wa kawaida aweze kuelewa kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki ni nini na ni zipi fursa zake na dhima nzima ya kuanzishwa kwa jumuiya hii ni nini na imeleta manufaa gani kwa wanajumuiya ya Afrika Mashariki ambayo sasa tunategemea au inakadiriwa kwamba kuna soko la watu takriban milioni 300 katika hizi nchi zote saba. Basi tuwarejeshe studio namba 1 ya Dar es Salaam, alafu tutarejea tena hapa Arusha kuendelea na huu mjadala.
Asante sana Ramadhan, na Goodluck hapa amekupiga jicho ulivyosema Kennedy na Hilda.
Nataka nimuulize tu amekunywa chai siku hizi, labda kwa sababu hajapata chai anachanganya kati ya Kennedy na Goodluck.
Niko hapa na Goodluck.
Asante sana, asante sana.
Tutarejea kwako Ramadhan, asante sana. Tuelekee kule Kenya, turejee, lakini kwa wakati huu tukiwa tunazungumzia jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Edwin Kegoli, bila shaka bado unasi?
Niko nanyi.
Naam, Rais Uhuru Kenyatta amemaliza uongozi wake katika jumuiya hii na tayari amekabidhi madaraka. Na uongozi wake katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki, pengine unaweza utathmini vipi ama ulikuwa ni uongozi wa namna gani na atakumbukwa na lipi?
Niseme kwamba Rais Kenyatta amejitahidi kuweza kuleta uongozi ambao ni bora na uongozi wa ushikamano na pia wa upamoja katika mataifa yote ya Afrika Mashariki. Hatujaona mtafaruku ama mikwaruzano ya mataifa yote yanayojumuisha muungano wa Afrika Mashariki. Na jambo la kutia moyo ama la kujivunia ni kwamba wakati Rais Kenyatta anaondoka mamlakani, tumeona DRC Congo ambayo imekuwa ni mwanachama ambaye ni wa hivi majuzi kujiunga na muungano huu, na tunataka muungano huu uendelee kuwa na nguvu na udhabiti na ukakamavu wa kuweza kutekeleza ruwaza ya Afrika Mashariki. Tunamshukuru Rais Kenyatta. Unajua katika masuala ya uongozi kuna zile panda shuka, kuna nyakati nzuri na nyakati sio mzuri sana, lakini yote yanajumuisha masuala ya uongozi. Na kwa ujumla niseme ya kwamba amejaribu kile alivyoweza. Rais Kenyatta pia na usaidizi wa marais wengine wa mataifa ya Afrika Mashariki kuweza ku ensure ya kwamba ajenda ya Afrika Mashariki inaweza kutimia. Na itakumbukwa ya kwamba Rais Kenyatta amekuwa katika uongozi wa udiplomasia wa mataifa haya yote yanayotengeneza Afrika Mashariki katika kuleta hali ya, unajua, mambo ya security, mambo ya uchumi, mambo ya regional trade, pia masuala ya cross border movement ku ensure ya kwamba watu ambao wana mizigo wanaingiza Tanzania, wanaingiza Uganda na pia wanaingia Kenya na mataifa mengine haya wanaingia kwa urahisi sana. Na ndiposa hata tuliona Rais Kenyatta akitengeneza ile tunaita one stop border. So ukikaguliwa Kenya, ina apply pia Tanzania, ndio tu Wakakuwa wanarahisisha mambo ya movement of goods, kwa sababu unapata kwamba wakaguliwa Kenya, tena inabidi wakaguliwe Tanzania ama mataifa lingine, na unapata kwamba pia kikwazo kiko Kenya, kikwazo kiko Tanzania. Na tuliona pia kulikuwa na hali ya mvutano baina ya Tanzania na Kenya katika Namanga border. Napata kwamba authorities wa Tanzania wana zuilia mizigo ambayo inatoka Kenya, na hii ilikuwa inaleta mzozo wa kiuchumi katika mataifa haya. Na niweza kumshukuru Rais Samia Suluhu B ambaye alishirikiana na Uhuru Kenyatta kupitia mawaziri wa nchi hizi zote mbili kuweza kutatua mzozo huo mdogo ambayo ulikuwa unadhihirika. Na pia tumeona kwamba kumekuwa pia na mtafaruku kidogo ama hali ya kuvutana katika boda ya Kenya na Uganda katika mambo ya goods. Sababu kama tunataka ukakamavu na ushirikiano wa nchi za Afrika Mashariki,
Ndio.
lazima tuwe na hali ya kuelewana, free movement of goods and services. Isiwe ya kwamba tunatengeneza hii vitu kwa makaratasi, lakini ikifika katika mambo ya utekelezaji unapata standards zingine zina apply, alafu inakuwa vigumu kuweza kutekeleza.
Sawa sawa. Shukrani sana Kigoli. Tutarejea kwako hapo muda si mrefu, tafadhali usiondoke. Na sasa tuzungumze pia na Charles Kayoka ambaye pia naye ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa, masuala haya ya diplomasia, na tunazungumza naye Kayoka akiwa hapa Tanzania. Kayoka, mwenyekiti mpya sasa wa jumuiya ni Rais Everiste Ndaishimiye ambaye anapokea kijiti kutoka kwa
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Muigai Kenyatta. Ni mambo gani ambayo sasa anapaswa kukabiliana nayo na kwa haraka zaidi?
Orodha yaani wanasema kama ni hotelini basi oda hiyo ni ndefu kweli kweli. Maana kuna suala la kwanza, makubaliano tuliyoyafanya tangu tumeanzisha jumuiya hii ya kwamba tunataka tuwe taifa moja lenye custom duty zinazofanana, zenye kiwango cha inflation kinachofanana na kadhalika na kadhalika. Hiyo hatujaweza kutekeleza mpaka leo. Kuna suala la hali ya njaa. Ukiangalia nchi kama Sudani Kusini, nchi kama Uganda kule Karamoja, Turkana kule Kenya, hali sio nzuri kwa kweli katika chakula na wanahitaji huduma. Tuna hali ya demokrasia. Bado ni nchi chache sana ambazo tunaweza kusema kati ya sisi wanachama tunaweza kusema sisi kweli ni demokrasia, kwa maana ya kufanya uchaguzi katika vipindi maalum na kubadilishana uongozi.
Na hapo kwenye demokrasia Kayoka, unadhani kwa mfano tukisema uzitaje hizo nchi, ni nchi zipi ambazo unaona walau zinaweza zikasema zina demokrasia kuliko nchi nyingine wanachama?
Angalau Kenya na Tanzania. Ndayishimiye ndio kwanza ameanza kuingia kwenye mfumo baada ya kuachiwa na mtangulizi wake. Tuna matumaini kwamba Burundi itafuata mkondo wa kuachana madaraka, lakini nchi zingine zilizobaki watu wanang'ang'ania madarakani. Nchi nyingine kwa mfano kama South Sudan, tangu wamepata madaraka ya uhuru hawajafanya uchaguzi mpaka leo, na kuna migogoro. Kuna swala, alafu kuna swala lingine ni swala la migogoro kati ya nchi na ndani ya nchi. Uganda ADF na watu wake, Burundi bado hakujatengamaa vizuri. Rwanda inazungumzia FDLR kule Kongo, na Kongo inazungumzia nani M23 na vikundi mbalimbali vya kigaidi na vya kiuasi. Kwa hiyo achilia mbali kwamba sasa tunataka tuwe na miundo mbinu ya kibiashara, miundo mbinu ambayo itatusaidia sisi kumove kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo Ndayishimiye wenda katika hiyo oda hii amege vichache tu ambavyo anaweza akaviendesha, Kabla hajampatia kijiti mtu mwingine. Lakini oda ni ndefu kwa sana.
Umegusia hapo pia swala la migogoro ya ndani na masuala ya usalama. Tunafahamu kinachoendelea kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kushutumiana na kutuhumiana kumekuwa kwingi kweli kweli, na pengine tulitaraji tuone viongozi hawa wakubwa wawili wakikutana ama wakishiriki hapo wote wawili, kwa maana ya Rais Kagame na Rais Tshisekedi, lakini hatukuwaona. Hii inaweza ikawa na tafsiri yote, maanake kumekuwa na huo wasiwasi, mbona hatujawaona, wametuma wawakilishi wao na vitu kama hivyo.
Ya, unajua sasa hivi kuna swala la kuoneana aibu, ndio maana tuna Afrika bado tuna matatizo hata kwenye AU kwamba ni mkutano wa watu wenye sifa zinazofanana, kwa hiyo hawawezi kukemeana, hawawezi kuangaliana usoni katika baadhi ya mambo. Ukiangalia mgogoro wa Kongo kule mashariki una historia ndefu sana. Hatuwezi kuizungumzia maana tunahitaji siku nzima kuzungumza.
Ni kweli.
Tunahitaji siku nzima kuzungumza, lakini kuna kitu ambacho Rais Kikwete alikizungumza mwaka 2012 nafikiri, kama sio 11, nafikiri na 12 13, alisema Rwanda ongeeni na watu wenu, kwa maana kwamba Rwanda iongee na FDLR, kwa maana ya kwa sasa hivi, kwa sababu Kongo imeingia, basi waongee na M23 kama ndio kweli ni kikundi cha asili ya Kongo na makundi ya Maimai na makundi mengine ambayo yako kule. Bila waanze kuongea wao wenyewe kwanza, hata kabla ya kufikiria kwenda mpakani. Ukiangalia historia ya FDLR kwa mfano, wale ni wakimbizi waliofukuzwa mwaka 1994 kwenda Kongo, na wale wakasema ngoja tuongee na serikali yetu huko za Rwanda. Rwanda ikakataa kuongea nao, anasema nyinyi wote Wahutu, kukawa na blanket cover kwamba ninyi Wahutu wote ninyi ni wauaji, kwa hiyo hatutaki kuongea na ninyi, dawa yenu ni kuuawa tu. Na sasa unapokuwa na sera ya namna hiyo, sidhani kama kutakuwa na amani. Tunaangalia mambo kama ya Israeli yanavyotendeka, kwamba sasa hivi hakuna amani kwa sababu Israeli imeweka blanket cover kwamba kila mmoja ni gaidi. Ukidai na nini ni gaidi, Palestina ni gaidi, kila kitu ni gaidi. Kwa hiyo hakutakuwa na amani Rwanda na Kongo kama hawa watu hawatataka kuongea na watu wao. Na ndio maana sasa viongozi wanaoneana aibu kwa sababu wanajuana. Idara za usalama za nchi hizo zote mbili zinafanya kazi ya kutosha. Kwa hiyo wanajua nani anafanya kitu fulani. Wanaweza akatudanganya sisi kwamba sisi hatuhusiki, lakini wenyewe wanajuana kwamba fulani anahusika. Na mimi sitaki kuzungumza hapa kwenye televisheni yetu hapa.
Sawa sawa. Kayoka, nitarejea kwako hapo. Labda nimsikilize Kegoli
Ndio.
kidogo katika jambo hilo hilo, pengine mtazamo wake. Na Kegoli hapo kuhusiana na huu mgogoro, pengine tuliona jitihada za Rais Kenyatta za kutatua mgogoro, lakini pia wazo la kupeleka majeshi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kutatua mgogoro huu. Unadhani ni jambo ambalo linaweza likazaa matunda?
Ndio, nadhani litazaa matunda kwa sababu majeshi hawajapelekwa kupigana bali kudumisha amani. Najua kuna ile what we call peacekeeping, najua. Na hiyo ni njia mojawapo ya diplomasia. Najua ya kwamba tunataka amani idumu, na ukiwepo wanajeshi katika kwa ground inaashiria kwamba hapa tuko kuleta hali ya amani. Na migogoro imekuwa ikirudisha jumuiya la Afrika Mashariki nyuma, na wakati ambapo tuna migogoro kuna masuala mengine ambayo yafaa yapewe kipaumbele na maybe hayapewi kipaumbele. Najua kama mambo ya food security, kuna mambo ya early warning systems, kuinvest kwa mambo ya research, kuinvest kwa mambo najua like to strengthen hii early warning so that mwenzangu alivyozungumzia mambo ya njaa, najua hii ni mambo ambayo lazima tuweke institutions in place ziweze kuweza kufanya early warning, ndio tujue eneo hili huenda likakumbwa na janga la njaa, eneo hili maybe watu wanaoishi pale wanaweza kuvutana katika the strife and competition for local or scarce resources ambayo inaweza leta mambo ya najua kutokuwepo na amani. Na pia kuna mambo ya hizi arms, proliferation of arms hizi zinafika kwa mikono ya watu ambao huenda wakawa magaidi na wakahujumu hali ya security ya mataifa haya, either kwa through the citizens and all that. But wakati ambapo tuna institutions za asasi za kiserikali ambazo zinapambana na hizi small arms ambazo zinajipata kwa mikono ya raia ambao huenda wakafanya uhalifu na kutishia usalama, na mambo haya yanadhibitiwa wakati unaofaa. Na pia katika mambo ya kilimo, mataifa ya Afrika Mashariki yanashiriki vikubwa sana katika mambo ya kilimo. Unapata kama Uganda wanakuza miwa, Kenya ni mambo ya pia kilimo, mahindi, na pia katika taifa la Tanzania ni vile vile. Inafaa serikali zote za nchi hizi zote za Afrika Mashariki ziweze kuweka mikakati kabambe ili kuweza kuondoa njaa, kwa sababu itakuwaje mataifa haya yanashiriki katika mambo ya kilimo ilhali kuna mambo ama visa vya njaa zaidi katika mataifa haya. Yafaa serikali zote ambazo zipo ziweze kuchukulia maanani mambo ya kuondoa njaa, kwa sababu katika karne hii haifai tukue tunajadili mambo ya njaa. Yafaa tukue tunajadili mambo ya kuendelea kuexpand irrigation, ya kuweza ku enhance early warning system na kuweza kuweka research, ndio tuweze kupiga hatua katika masuala ya maendeleo.
Sawa sawa.
Na utaniruhusu niseme hivi ya kwamba wakati ambapo wananchi wa taifa ama mataifa ya Afrika Mashariki wanapewa fursa ya kuweza kuchagua viongozi wao, waweze kuzingatia mambo ya sera, mambo ya ruwaza, najua, ili waweze kuweka viongozi ambao wanaweza kuendeleza ajenda na ruwaza ya Afrika Mashariki mbele kuliko kuweka viongozi ambao utendakazi wao ni wa kutilia shaka.
Ndio. Sawa sawa. Shukrani sana Kigoli, na pengine tumalizie na Kayoka kabla tujaelekea kule Arusha sasa kuhitimisha mjadala huu. Labda Kayoka, jitihada ambazo anapaswa kuzifanya Ndaishimiye katika kuweka hali ya usalama iwe sawa, kwa sababu ni changamoto ya mambo mengine kuweza kusonga mbele. Unadhani anaweza kufanya, anaweza kutumia mbinu gani kumaliza ama kuweka hali ya usalama kati ya Kongo na Rwanda, lakini vile vile hali ya usalama kwa ujumla katika ukanda huu wa Afrika Mashariki?
Ya, mimi nafikiri kwanza tuchukue tunafanya graduation, yani kwamba nikiwa na maana kwamba kuna pendekezo lile la Kenyatta la kupeleka majeshi, ile ni kipengele cha muda tu, sio cha wakati wote. Wakati huo huo tuangalie Kongo wenyewe waongee ndani, kwa sababu mgogoro wa Kongo haujaanza baada ya Rwanda mwaka 1994. Mai Mai na makundi mengine ya namna hiyo kwa Katanga na wapi yalianza tangu miaka ya 60, na hapakuwa na dialogue, hapakuwa na mazungumzo ya kutosha kati ya serikali ya Mobutu wakati ule na hata baadaye Kabila, na mpaka leo hii hapakuwa na mazungumzo ya kutosha kati ya haya makundi mbalimbali. Kwa hiyo kuna historia ndefu ndani ya Kongo, na hiyo historia wanatakiwa waitatue wao wenyewe kama Wakongo. Halafu ndani ya Rwanda vile vile mgogoro ulioko kati ya Wahutu na Watusi ni mgogoro umeanza kabla hata ya uhuru, miaka mingi iliyopita. Ina historia ndefu, lakini kilele chake ilikuwa ni mwaka 1959 na kikaendelea hivyo. Kwa hiyo wakae chini mwenyewe kama Rwanda wajadiliane namna gani wataenda mbele wao wenyewe kabla hatujafikia migogoro kati ya Kongo na Rwanda, kati ya Uganda na Kongo, au kati ya Rwanda na Kongo, kwamba hawa wenyewe wakikaa wakajadiliana na kutafuta suluhisho, tutakuta kwamba mgogoro wa Kongo na Kongo na Rwanda na Rwanda utakuwa ni mwepesi sana, kwa sababu kuna watu wanaondoka Kongo wanakimbilia Rwanda kwa visingizio, Na kuna watu wanaondoka Rwanda wanakimbilia Kongo kwa visingizio.
Ndio.
Unaona? Sasa tukishaondoa vile visingizio, tutabaki sasa sisi wa Kongo tunajadili ya kwetu, sisi wa Nyarwanda tunajadili ya kwetu, sisi Waganda tunajadili ya kwetu. Na baadaye tuangalie sasa namna gani Rwanda na Kongo na Uganda wanaweza wakakaa sasa kutafuta amani ya kudumu. Kwa hiyo kupeleka majeshi iwe ni kitu cha muda tu ili kuzuia maangamizi yanayoendelea kufanyika sasa hivi.
Naam, shukran sana Kayoka, nashukuru sana kwa mtazamo wako. Labda nikuache sasa uendelee na majukumu mengine na tumalizie mjadala huu na Kegoli afu kisha Ramadhani Mvungi kule Arusha ambaye pia yuko na mchambuzi wa masuala ya diplomasia. Kegoli, labda wewe kwa kuhitimisha, tumegusia swala la usalama, ni miongoni mwa masuala nyeti wakati huu ambayo pia yamekuwa na mjadala mkubwa, lakini kuna mambo mengine ambayo ni malengo pia ya jumuiya kama kuwa na soko la pamoja na baadaye sarafu ya pamoja, lakini pia kuwa na ule mshikamano imara zaidi wa jumuiya. Unadhani haya yote yanaweza yakafikiwa ikiwa hawa viongozi watazingatia mambo gani ya msingi?
Nashukuru kwa swali hilo. Niseme kwamba ikiwa kuna niseme goodwill, hakuna jambo ambalo haliwezekani, na mshikamano utasaidia katika mambo ya kuendelea ya kilimo, mambo ya uchumi, mambo ya kuondoa njaa na kutengeneza ajira katika nchi hizi, haswa kwa wananchi ambao ni bado they are still youthful. Na mataifa haya yaweza kuwa na ushirikiano wa kibiashara ambao utasaidia kuinua kiwango cha uchumi ili yaendelee kukua. Na katika mambo ya kilimo lazima pia mataifa haya yaweze kumodernize production ili ile goods ambazo zinatoka katika viwanda zetu ziwe more refined na zenye thamani kushinda kutoa tu raw materials ambazo tunapeleka ng'ambo alafu zinarudi zikiwa na bei ya juu, kwa sababu lazima tu invest kwa means of production ndiposa tuweze kukuza uchumi wetu. Ukitazama mambo kama ya manufacturing katika nchi hizi, ya kilimo ina nafasi nyingi. It has the capacity to grow and create jobs and make wealth for the people. Na kama mataifa haya yatazingatia mambo haya na kuweza kutilia maanani, tuseme mambo ya fiscal policy frameworks, wakati ambapo bajeti zinasomwa ziweze kutilia mkazo haswa mambo ya kilimo, mambo ya teknolojia, kwa sababu wakati huu ambapo tuko, vijana wetu haswa wengi sana wana uwezo wa kiteknolojia, na hii ni njia mbadala ya kutengeneza ajira. So isiwe tu ni zile kazi za kwenda afisini kukaa na kutoka, bali pia lazima nchi hizi ziweze kuweka mambo ya ubunifu mbele, ili vijana ambao wana uwezo wa kisayansi na kubuni mambo kadha wa kadha waweze kupewa pia usaidizi, ili tuweze kutafuta njia mingi za kutengeneza ajira. Na katika utapata kwamba Kenya imetengeneza kiwanda cha kutengeneza silaha. Najua hii ina capacity ya kutengeneza silaha ambazo pia zaweza kununuliwa na mataifa ya Afrika Mashariki, na tunataka pia Tanzania ikitengeneza kiwanda fulani la tunasaidiana na tunanunua kwa Tanzania badala ya kununua katika mataifa mengine. Na lazima sisi kama mataifa ya Afrika Mashariki tuweze kushikana mikono, tuweze kushirikiana, tuache migogoro. Unajua wakati mwingine huwa kunatokea na migogoro kidogo kidogo hapa na pale, unapata kwamba kuna mkwaruzano hapa, kuna mkwaruzano pale, kuna hali ya mshike mshike. Unajua kama taifa la DR liko na rasilimali mingi sana, lakini usimamizi mbaya unachangia katika kuendeleza mambo ya poverty katika mataifa haya. So lazima mataifa na serikali ziweze kuwa maanani na targeted katika mambo ya kuondoa njaa na kukuza kilimo na kuensure productivity ya viwanda.
Sawa sawa. Naam, shukran sana Kegoli, asante sana na bila shaka tumepata mengi kutoka kwenu na kutakia kazi njema hapo Nairobi.
Asante.
Vile vile shukran kwake Charles Kayoka, lakini mwenzetu pia Ramadhani Mvungi kule Arusha. Tumeshindwa kupata hitimisho kutoka kwake kwa sababu ya changamoto mbalimbali za kimtandao, lakini bila shaka tumepata pia uchambuzi kutoka kule Arusha, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi mjadala huu. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea muda si mrefu.